Hujambo mpenzi, karibu tena kwenye chaneli yangu, na leo nimekuletea mapishi rahisi sana ya matango ya nazi. Kwanza kabisa utakatakata matango yako na ushambue vizuri na uyakate vipisi vyembamba vyembamba kama mnavyoona kwenye hiyo video. Na utaongeza iliki yako kabla ya tui jembamba. Utakuna nazi yako weke pembeni, tui zito na tui jembamba utaweka hapa kwenye matango yako ili yaweze kuiva. Utachemsha matango yako kwa kutumia maji membamba, tui la maji maji. Na utatokosa matango yako takriban dakika 5 hadi 10 au 10 hadi 15 hivi ili matango yako yaive vizuri. Na tui lako utalichemsha kando, tui zito utalichemsha kando hadi liive vizuri na uliweke wazi ili lipoe, livutane, lishikane vizuri. Na maji yako yanapopungua, basi hapa ni wakati wa kuongeza sukari. Sukari, usiweke sukari yako wakati maji bado ni mengi. Unaweza pata matango yako yameiva na maji ni mengi na ushaweka sukari ambayo itakuwa ni kuharibu sukari. Kwa hiyo utahakikisha maji yapungue na utaongeza sukari kama unavyoona. Sukari, kiwango cha sukari inahitaji mapenzi yako. Kuna wanaopenda sukari na kuna wenye hawapendi sukari. Kwa hiyo sukari utaweka kiwango unachopenda. Na utafinika kama dakika 1 hadi 5 hivi ili sukari iive vizuri na mvuke na maji yaliyobakia humo ndani. Na uhakikishe matango yako hayakauki, hayakauki, at least ubakishe na maji kiasi ndio ukiweka tui lako upate ukila upate kuna rojorojo fulani ndani yake. Kwa hiyo uhakikishe tui lako maji haya mepesi hayakauki kabisa kabisa. Na kwa upande mwingine utaangalia tui lako kama unavyoona tui limepoa, limevutana, liko vizuri, na huu ni wakati wa kuweka tui lako kwenye matango yako. Utaweka tui lako kama unavyoona hivyo kwenye video, na uhakikishe kila tango limekolea nazi. Utaweka, unaweza rusha rusha kidogo kidogo ili matango yako yasivurujike. Uhakikishe hadi chini matango yako yote yamekolea nazi vizuri. Na kwa hii hatua matango yako yatakuwa tayari kwa kuandaliwa. Unaweza kula matango yako kwa chapati, kwa mkate, kwa mahamri na chochote kile unachopenda. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Natumai tutakutana tena kwenye video nyingine. Nawapenda sana, na wale ambao ni wageni katika channel yangu, tafadhali naomba musubscribe, like and comment. Na pia msisahau ku share video zangu. Asanteni sana, nashukuru sana na nawapenda sana. Bye.